Neanderthals ni aina ya hominin ambayo ilikuwepo kwa angalau miaka 200,000 kote Ulaya na magharibi mwa Asia na ilitoweka takribani miaka 27,000 iliyopita. Wakati huu walishuhudia baadhi ya hali ya hewa ya baridi zaidi kuwahi kujulikana katika mikoa hii. Inasemekana sura zao za kimaumbile zilibadilishwa kutokana na hali ya baridi, kama vile vifua vyao vyenye umbo la pipa, miguu na mikono mifupi na ubongo mkubwa, yote ambayo yanapendekeza umbo la mwili lililorekebishwa ili kuhifadhi joto. Walifanya vyema katika kuwinda wanyama na kutengeneza zana ngumu za mawe, na mifupa yao ilionyesha kwamba walikuwa na misuli na nguvu nyingi, lakini waliishi maisha magumu wakipata majeraha ya mara kwa mara. Hakuna shaka kwamba Neanderthals walikuwa spishi zenye akili ambazo zilizoea mazingira yao kwa zaidi ya milenia 200. Swali ni kwamba walikuwa binadamu wa jinsi gani? Je, walionyesha tabia ambazo tunaziona kwa binadamu pekee kama vile lugha, muziki, sanaa na dini? Na kwa nini walitoweka kutoka Ulaya mara tu baada ya wanadamu wa kisasa kuhamia? Majibu ya maswali yote hayo ninayo hapa, ambapo kuna mambo kadhaa yanayoonyesha kuwa Neanderthals walikuwa sawa na wanadamu wa sasa. Moja ni mwingiliano wa kuishi pamoja. Neanderthals na wanadamu wa kisasa walikaa pamoja katika mabara ya Ulaya na Asia. Walifanya mapenzi na kuzaa watoto pamoja, na kwa hivyo kuna watu leo wenye asilimia fulani ya DNA ya Neanderthals. Hii inaonyesha kuwa walikuwa na uhusiano wa karibu na wanadamu. Mbili ni uwezo wa kuwinda na kuua kutoka mbali. Utafiti unaonyesha kwamba Neanderthals walitengeneza silaha zilizokuwa na uwezo wa kuua kutoka mbali. Kwa mfano, mikuki iliyopatikana eneo la Schöningen, Ujerumani, ilionyesha uwezo wa kulenga shabaha umbali wa mita 20. Hii inaonyesha akili yao katika kutengeneza silaha. Tatu ni mazishi na utamaduni. Neanderthals walikuwa na utamaduni wao. Waliwazika wafu wenzao na hata kugunduliwa kwa mabaki ya mtu mwenye ulemavu katika uti wa mgongo katika eneo la Old Man of La Chapelle aux Saints, Ufaransa. Hii inaonyesha heshima yao kwa wafu na utamaduni wao. Nne ni sanaa na muziki. Ingawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa sanaa au muziki wa Neanderthals, ugunduzi wa vyombo vya muziki kama vile filimbi za Neanderthals unaonyesha kuwa walikuwa na uwezo wa kujihusisha na mambo ya kisanii. Kwa nini Neanderthals walitoweka kutoka Ulaya mara tu baada ya wanadamu wa kisasa kuhamia? Hili bado ni swala la utata. Sababu zinazotajwa ni pamoja na kutofautiana kwa kasi ya uzazi, kuambukizwa kwa magonjwa mapya na mabadiliko ya hali ya hewa. Hata hivyo, bado kuna mambo mengi tunajifunza kuhusu ndugu zetu hawa wa kale. Teknolojia ya uwindaji. Hatua kubwa zimepigwa katika kuelewa teknolojia ya uwindaji wa Neanderthals. Neanderthals walikuwa wawindaji kamili wa mamalia wa ukubwa wa kati na wakubwa. Kuna ushahidi kwamba walitumia mikuki yenye ncha ya mawe kuwinda. Kwa mfano, imeonekana kwamba pointi za Levallois mara nyingi hubeba makovu kwenye vidokezo vyao. Mikuki hii yenye ncha ya mawe pengine ilitumika kwa umbali wa karibu kwa kusukumana au kutupwa umbali mfupi kama sehemu ya mkakati wa kuvizia. Hakuna alama za mawe wala sifa za anatomia ya Neanderthals zinazounga mkono dhana kwamba Neanderthals walitumia makombora ya masafa marefu. Kujikimu. Kuna mistari kadhaa ya ushahidi inayoonyesha kwamba Neanderthals walikuwa wawindaji hodari ambao lishe yao ilitawaliwa na nyama. Kwanza ni uthibitisho wa wanyama kutoka kwa tovuti mbalimbali unaoonyesha kwamba waliwawinda na kuwachinja kulungu wekundu, farasi, nyati, vifaru vya manyoya na aina nyingine nyingi za wanyama wakubwa. Wanyama wa ukubwa wa kati waliangazia mawindo ya watu wazima wenye umri mkubwa, tofauti na watoto wadogo na watu wazima ambao kwa kawaida hulengwa na wanyama wanaowinda haraka. Tabia hii inaelekea kuwa ilianza miaka 250,000 iliyopita au mapema, kama inavyoonekana katika pango la Ionim, Israeli. Hata hivyo, kuna ushahidi kwamba Neanderthals walijumuisha wanyama wadogo na vyakula vya mimea katika mlo wao pia. Kwa mfano, Neanderthals walikusanya wanyama wadogo wadogo kama vile kobe, samaki gamba, sungura na ndege. Pia walikula samaki wa baharini.
Alikadhalika kuna ushahidi kwamba Neanderthals mara kwa mara walifanya ulaji wa nyama za watu. Hii inaelezwa katika tovuti ya Moula Guelsi, Ufaransa. Wanasema kwamba Neanderthals walikuwa wakiwala wafu wao kwa chakula. Hatimaye kuna ushahidi kwamba Neanderthals walitumia rasilimali za mimea, nafaka za wanga kama vile kunde, mitende na mimea mingine. Neanderthals walikuwa viumbe wa kale wanaojulikana kwa kuwa na historia ndefu ya mageuzi. Fuvu la Neanderthal la kwanza lilipatikana takriban miaka 430,000 iliyopita. Wale Neanderthals maarufu zaidi walioishi katika miaka ya 130,000 na 40,000 iliyopita. Baada ya hapo, ushahidi wote wa kimwili kuhusu wao unapotea. Haya ni machache kati ya yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Na ndondoo kama hizi na nyingine nyingi zaidi utazipata kwa kupakua application ya Fahari Media kupitia Google Play Store. Pakua sasa ili uweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia simu yako ya mkononi. Langu jina linaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka TV.